Tumeshuhudia Jumapili ya tarehe 15 ya mwezi huu wa 12, Mwijaku pamoja na kundi lake ambao walikuwa wakina Stan Bakora waliungana kwa pamoja ili mradi tu kuunganisha tena upya penzi la msanii Harmonize pamoja na mwanadada Kajala. Mwijaku aliandaa kampeni hiyo na alidai kuwa alitumia gharama zaidi ya milioni 30 kuandaa hilo tukio ambalo lilifanyika pale Leaders Club. Lakini tulishuhudia mambo mengi sana yaliweza kutokea siku hiyo ya tarehe 15 ambayo ilikuwa ni jana, kwa sababu Juma Lokole alikuja na bango lake na kusababisha kuharibu shughuli nzima, ambalo bango hilo likiwa limeandika Kajala hataki shobo, kwa sababu lengo kubwa la Mwijaku pamoja na Stan Bakora ilikuwa tu ni kuwaunganisha tena Harmonize pamoja na mwanadada Kajala waweze kurudiana. Lakini pia kampeni iliendelea, japokuwa kulikuwa na vurugu nyingi sana ambazo Juma Lokole alizianzisha, lakini baadaye shughuli iliendelea vizuri na Mwijaku alidai kuwa hiyo kampeni ambayo ameianzisha, basi msanii Harmonize pamoja na Kajala watakwenda kujifikiria kwa ukaribu zaidi, kwa sababu mashabiki zao wanapenda sana kapo yao, lakini pia wanatamani kwa kiasi kikubwa sana waweze kufanikiwa kufunga ndoa. Na Mwijaku amefunguka wazi kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa tayari jambo lake limekwisha kamilika, na hivyo basi Harmonize pamoja na mwanadada Kajala wamekwisha rudiana rasmi, na hivi karibuni Harmonize atajitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kuanika swala hilo wazi, japokuwa Kajala pamoja na Harmonize hawakuweza kutokea katika eneo la tukio siku ya jana pale Leaders Club kwa sababu ya vurugu ambazo zilikuwa zimetokea. Kwa madai ya Mwijaku ni kwamba Harmonize alishindwa kufika na Kajala alishindwa kufika kwa sababu ya zile vurugu ambazo Juma Lokole alizianzisha na kusababisha washindwe kabisa kufika pale. Na wengi tunajua Harmonize ni star mkubwa sana, hivyo basi sehemu ya vurugu kama ile sio salama kwa upande wake kwa kiasi kikubwa. Sasa mashabiki wengi wamefurahishwa sana na tukio hilo baada tu ya Mwijaku kuwakutanisha tena upya Harmonize pamoja na mwanadada Kajala, kwani imekuwa ni kapo bora sana ambayo inapendwa sana hapa nchini Tanzania na mashabiki wengi sana wamekuwa wakiishabikia hiyo kapo, kwani ni kapo bora sana ambayo imewahi kuwa hapo nyuma. Na Mwijaku amefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kumshawishi msanii Harmonize kurudiana na Kajala mpaka amefanikisha. Basi ni namna gani ambavyo Mwijaku na mashabiki wengine walikuwa wakitamani kapo hiyo iweze kuwa kwa pamoja. Wewe kama shabiki na lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.